السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه ذوي المجد والكرامات. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, ikiwa tupo katika kikao chetu cha tatu ambacho ni kikao tunachokumbushana yale yanayofungamana na tauhid, upokesho wa kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika mduara wa darsa letu la alamul jinni wa shaitan, ikiwa maudhui hii iko ndani ya yale ambayo kwamba huwa tunakumbushana yanayofungamana na ulimwengu wa majini na sheitani, ili tuweze kuziimarisha na kuzijenga upya imani zetu. Tunaposema kuzijenga upya imani zetu, kwa sababu la yuqbal ma'a shirk amalun salih, aende afahamu Muislamu ya kwamba haikubaliki amali njema yoyote atakayokwenda kuitekeleza na akawa ndani yake ana matendo ya kishirikina. Matendo mema ambayo kwamba tunayachuma kama vile tumeswali, Ramadhani ipo karibu, wale watakaofika kwa mpango wa Mwenyezi Mungu wataingia katika ibada adhimu ya funga, na ndani yake kila siku kuna ibada ya usomaji wa Qur'ani, ndani yake kila siku kuna ibada ya kutoa sadaka na mfano wake. Sasa ibada hizi nzito nzito ambazo tunatarajia zikatufae mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haziwezi kupata usahihi itakapokuwa tumebeba bidhaa ya ushirikina. Ndugu mmoja tumekutana juzi katika mazungumzo yetu, tukazungumza, mwisho anasema ustadhi bana, wallahi yote yafanyike, ikiwa amali zetu hazitotuingiza peponi, basi tuingie kwa shafaa ya Mtume. Yaani, ikiwa ibada zetu kusali, kufunga zitakwenda kugonga ukuta kwa sababu ya utekelezaji wake wa ovyo ovyo, bali tuipateni pepo kwa shafaa nani? Kwa dua ya Mtume, akiashiria kwamba dua hii ambayo ni shafaatul udhma haitowakuta illa ahla tauhid alkhalis. Tauhid inakuwa ni kivukio na kuipata shafaa ya Mtume. Itakapoonekaniwa sasa yale mengine yamepiga kona, yamekuwa na rongorongo za kutosha, basi tuipateni pepo kwa imani iliyosalimika. Kwa nini anazungumza hivi? Kwa sababu hizo ibada hata zikawa nyingi kiasi gani, zikatekelezwa kwa ufahamu wa kiasi gani, lakini ikiwa haijajengwa tauhidi vizuri, ibada hizi zinakwenda kuharibika zote, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema nini Allah katika Suratu Zumar aya 65, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik, e Muhammad, tumekufinulia salamu hizi na habari hii na wahyi huu mzito, na vile vile wahyi huu Tuliwafungulia wale waliokuwepo kabla yako. Bimaana hii sio salamu yako tu, bali ni risala kwako na hata wale waliokuwepo manabii wengine walipata ujumbe huu. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, ya kwamba ukishaleta jambo la shirki tu mambo yote mema yaliyotangulia huko nyuma yashakwisha. Uislamu ushaharibika, swala zishaharibika, funga zishaharibika, sadaka zishaozeana kwa sababu ya tukio moja la kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tukataja kwamba shirki inatofautiana katika kila jamii, katika kila watu wana namna gani, wana namna yao ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Tukiangalia kina Abu Jahl huko nyuma, walikuwa shirki yao kubwa ni masanamu kama inavyonukuu Qur'an. Na Abu Jahl huyu akatembea akiwaambia watu wa Maka, ajaala al-alihatan ilahan wahida, Muhammadi ankuja kutukusanyia waungu wote tufanye kwamba ni Mungu mmoja, tuache sanamu la mvua, sanamu la riziki, sanamu la maradhi na magonjwa, sanamu yote hizi tuachane nazo, kisha tuje kwa Allah peke yake. Inna hadha la shay'un ujab, jambo hili ni la kushangaza, ni la ajabu kwamba eti tuache na biashara zote za waungu wetu tuje kwa Allah peke yake, yeye ndio tumuombe mvua, tumuombe afya, tuombe arzak na kila kitu. Tuachane na Mungu wa utukufu, Mungu wa cheo, Mungu wa mvua, Mungu wa jua, Mungu wa kiangazi, wote hawa tuweke X, tuje kwa Allah huyu. Jambo hili ni la ajabu. Na leo tukirudi kwenye jamii zetu, kubakia kwamba abakie ni Muislamu peke yake bila hirizi, bila kufanyiwa fanyiwa, bila ramli, bila ya mizimu, jambo hili la maajabu sana bwana. Atakaaje boma halijafungiwa? Yaani anakaaje kwenye boma ambalo kwamba halijawekwa fingo? Anakaaje kwenye family ambayo kwamba family hii hajaita mtabibu akafunga family hiyo? La maajabu ni kwamba familia zinafungiwa kila uchao, lakini wao ndio wagonjwa kila dakika. Mara huyu anaumwa na kichwa, mara huyu halali usiku, mara ameota nyoka, mara kaota mbwa mweusi anamfukuza na muuma. Si nyie mnafungiwa kila siku nyie? Hapa malizi mwezi hapa kuna mtu anakuja anaruka kona zote hapa, mbuzi zinakufa kweli kweli. Lakini ikifika kwenye idi ya kuchinja, katika idi ya kutoa vichinjo, sisi huwa hatuna. Si ajabu ikawa mtu kashafikisha miaka 40 50 hajawahi kuchinja hata siku moja kwa ajili ya Allah, hajawahi hata siku moja. Akasema idi hii na mimi nimetayarisha mbuzi wangu mzuri huyu nitatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka 50 hajawahi. Lakini huyu ukishamuuliza historia yake ni mbuzi wangapi walikufa kwenye mambo ya tambiko za kishirikina, nyingi zilikufa. Kuna zile zimezikwa zikiwa hai, kuna zile zilizochinjwa, kuna zile ambazo zimewekwa ni za mapepo, halichinjwi haliuzwi, jibuzi limekaa mpaka lina ndevu. Sasa Abu Jahal akasema jambo hili la Muhammad la Mungu mmoja ni la maajabu. Wantalaqa almalau minhum, kisha wakatoka kipote kati yao wale viongozi wa juu katika washirikina, animshu wasbiru, kuwatangazia watu ya kwamba jamani, kila mmoja atembee na shughuli zake na kila mmoja ajisubirishe kwenye miungu yake, abakie na miungu yake. Ahlu tafasir wanasema aya hii wanaokusudiwa kwamba walisimama wakiwaambia watu kila mmoja ashikilizie Mungu wake asimsikize Muhammad. Wa kwanza alikuwa miongoni mwao Abu Jahl, wala As bin Wail wal Aswad bin Abd Yaghuth. Hawa ndio wale waliosimama wakasema, jamani, kila mmoja abakie na Mungu wake, kila mmoja sanamu lake asiliachie rais rais hivyo, mwacheni Muhammad na dawa yake. Inna hadha la shay'un yurad, jambo ambalo kwamba amekuja nalo Muhammad ni jambo tunaweza kataa likataliwe. Ma sami'na bihadha fil millati al-akhirah. Abu Jahl na wenzake wanasema hatujawahi kusikia habari hii katika dini za mwisho. Inna hadha illa ikhtilaq, Aliyokuja nayo Muhammad ni uongo uliokuwa wazi, habari anotuambia Muhammad ni uongo, kwa hiyo hamna kuamini. Hivi ndivyo walivyokuwa. Kwa ndugu zangu, la kuzingatiwa ya kwamba la yuqbalu maa shirk amalun salih, haitokubalika abadan amali njema itakapokuwa mtendaji wa amali ya hiyo ana matendo ya kishirikina, ima ana pete za masubiani na rohani na mfano wake, ima ana madai mie na marohani wangu, mimi na subiani wangu, mimi na wanyama wangu bana wa kichwa, ninajua ninaona, wakishankataza jambo naacha. Watu sampuli hii matendo yao mema hayana jaza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wameweka ndani ya vifua vyao na nyoyo zao imani batili ambazo kwamba hazifai. Kwa Muislamu hafai kuwa na madai kwamba yeye ana rohani wake, ana subiani wake, sijui ana nini, hizo hakuna kwenye imani ya Kiislamu. Ah, wangu mimi ni wazuri, nikilala huwa na watakuadhini. Adhini sana usingizini, mbona usije ukaadhini msikitini? Basi kamwambia muadhini, bana, leo nipishe mimi adhuri niadhini. Khairi kubwa, mbona waadhini usingizini tu? Na pamoja na adhana zote unapokuwa usingizini, alfajiri inapita. Amuulize unasali? Ah, leo imenipita, nimegafilika, na ameadhini siku mzima. Ah, ni swala gani inayotolewa adhana saa 8 za usiku? Hakuna. Kwa ndugu zangu, masail yanayofungamana na imani ya Muislamu ni masaili magumu na mazito ambayo tunatakiwa kuyazingatia kwa kina, kwa sababu alqadiyatu allati la yumkinu almusawamata fiha, jambo la imani salama na kuepuka shirki ni jambo ambalo halina musawama, yani mjadala, halina maelewano kwamba eti ukae utaelewana na Allah. Na jambo la kiimani halina musawama, halina majadiliano, ni moja kwa moja mwanadamu ashike imani iliyosalimika ili kuyatetea matendo yake mema anayotenda peke yake. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamei jambo zima la kushirikishwa. Wa yaghfiru ma duna dhalika, lakini Allah anasamehe yale yaliyo nje ya shirki. Liman yashau, kwa yule atakayetaka na kumtaka. Waman yushrik billah, na ama huyu atakayebeba bidhaa ya kumshirikisha Allah, faqad iftara ithman adhima, huyu amebeba dhambi zilizokuwa kubwa, amezusha uovu mzito. Uovu huu hauna msamaha atakapokufa nao Muislamu au mwanadamu, kwa sababu tukio la shirki Uislamu ushakwisha. Atakapokufa mwanadamu na jarima la kumshirikisha Allah hana msamaha nalo hilo, lakini akitaka tauba kabla ya mauti yake na akabaki kwenye barabara hiyo, garanti ya tauba ipo. Lakini musiba, tatizo kubwa na msiba mkubwa pale atakapofika malakul maut, na wakati dhambi la ushirikina bado lipo, hii haina msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman salima min dhalika salima min alkhuludi fi nnar, na yule atakayesalimika na uovu wa ushirikina, atakayefanya bidii kujiepusha na shirk kwa namna itakavyokuwa, huyu amesalimika na kubakia motoni milele, kama tulivyotaja wiki iliyotangulia. Watabqa baqiyata amalihi yuhasabu alaiha, kisha itabakia yale yaliyosalia katika matendo yake atahesabiwa nayo. Atakapokuwa mwanadamu amesalimika kutokamana na uovu kumshirikisha Allah, amesalimika na kubakia motoni milele, matendo yake yote yaliyosalia baada ya tauhid na kuepuka shirki, sasa yanakuja kwenye mizani na kuhesabiwa. Wanadau almawazina alqisti liyaumi alqiyama la tudhlamu nafsun shay'a, na itakuja kuwekwa mizani ya uadilifu. Mizani hii itawekwa kwa kina nani? Itasimamishwa mizani kwa watu ambao kwamba wamesalimika na shirki, Hawa ndio watawekewa mizani, wahesabiwe, waangaliwe matendo yao yaliyobakia katika sala na funga na sadaka na mfano wake. Lakini itakapokuwa kitabu kimechafuka na ushirikina, walau jarimatan wahida, hata kama ni uovu mmoja wa ushirikina, wallahi hata hiyo kitabu kufunguliwa haifunguliwi, kwa sababu hesabu haitosimama hapo. In khairan fa khairan fa khair, ikiwa ametenda wema anapata wema wake. Wa in sharran fa sharran, na ikiwa kuna uovu aliofanya badala ya ushirikina atapata uovu wake, ima Mwenyezi Mungu amsamehe uovu huo au Mwenyezi Mungu amwadhibu kadri ya uovu wake, lakini hatobakia motoni milele. Hii ni ofa li ahli tauhid alkhalis, ni ofa kwa watu waliobeba imani salama, waliojiepusha na ushirikina, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Suratul An'am, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha uzito wa kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waliotajwa katika aya hizi ni manabii watupu, nao wakionywa juu ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena onyo zito. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza aya nyingi nyuma za juu ya kumshirikisha Allah kuhusiana na Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, kisha mpaka mwisho akasema wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahim ala qaumi, na hizi ndizo hoja zetu ambazo tulimpatia Ibrahim alayhi salam juu ya watu wake, akielezea habari za shirki mbalimbali mpaka mwisho. Hoja hizi tulimpatia Ibrahim. Narfa'u darajati man nasha, Allah anasema tunamnyanyua daraja tumtakaye. Inna rabbaka hakimun alim, hakika Mola wako Muhammad ni mbora wa hukumu na mjuzi. Kwa hiyo anasema wawahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tukampatia Ibrahim Ishaq na Yaqub, kullan hadaina, Ishaq na Yaqub na wengineo wote tuliwaongoza. Wa Nuhan hadaina min qabl, na vile vile Nuhu naye tulimuongoza kabla Ibrahim na Ishaq na Yaqub. Wa min dhurriyatihi Dauda wa Sulaimana, na katika uzao wake huyo Nuh au Ibrahim kuna Daud na Suleiman. Wa Ayuba wa Yusufa wa Musa wa Harun, na ndani yake kuna Ayubu na Yusuf na Musa na Harun. Wa kadhalika najzi almuhsinin, na hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema, tumewalipa uongofu na kila jaza. Wa Zakaria, Allah anataja manabii tu, na Zakaria wa Yahya wa Isa wa Ilyas, kullun min as-salihin, wote hawa walikuwa katika wema. Wa Ismaila wal Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna ala alalamin, vile vile Ismail na Ilyasa na Yunus na Lut, wote hawa tuliwafadhilisha juu ya walimwengu wote. Wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum, tukawaongoza tukawachagua ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Kisha pahali pa kuzingatia sasa, Allah anasema dhalika huda Allah, hiyo ni neema ya uongofu Allah anayochagua watu na kuwapa. Yahdi bihi man yashau min ibadihi, iman, tauhidi iliyosalimika na imani sahihi tuliowapa hawa manabii wote ni uongofu unaotoka kwa Allah, na Allah anampa mtakaye katika waja wake. Walau ashraku, lakini pia wao lau wangemshirikisha Allah, pamoja kwamba wamechaguliwa ni manabii, wamefanya wema, ni mitume wake, mtume, mtoto wa mtume, mjukuu wa mtume, yani hapo hakuna hata mchawi. Acha sisi, ukifatafata tayari mjomba mchawi, ukifatafata shangazi anaruka usiku, ukifatafata ba mkubwa naye ashikiki. Lakini Allah anataja uzao wa manabii mtupu kutoka kwa Nuh, Ibrahim, Ismail, Lot, Yunus, Daud, Suleiman, wote hawa ni ukoo, ni family.
Pamoja na yote haya na ifdhali yote hiyo na utukufu wote huo, sikiza anasema nini? Walau ashraku, na lau wangelifanya jambo la ushirikina hawa. Sasa hebu tujiulize sisi ambao tunakwenda kulala mwanandani siku wiki nzima, unalazwa kaburini wiki nzima kwa sababu kuna kazi unataka kupandishwa cheo. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Unakwenda kumchukua mbuzi au kondoo, ana viswa sanda, analazwa kwenye tabara jekundu, nazi zinawekwa huku tatu, pembe ya kulia tatu, huku tatu, huku zimeandikwa andikwa maandishi. Hapo kando kuna jiko limewekwa, kuna chungu juu, kuna madawa yanamwagwa pale, hali kama hiyo. Alafu ukishatoka kule unakuja Allahu akbar. Hawa ni manabii. Allah anasema tumewachagua na tumewaongoza. Yani Allah alichagua, wallahu yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Allah anaumba atakavyo na atakacho na anachagua. Sasa hapa Allah aliumba, baada ya uumbaji wake akachagua manabii hao, ambao manabii hawa wote ni katika sulala moja, yani ukoo mmoja. Huyu baba mkubwa ni huyu, babu ni huyu, kaka ni huyu. Tukaangalia Musa na Harun ni mandugu. Tena unabii wa Harun ameombewa na kaka yake Musa. Acha sisi leo kwamba kaka kishakuwa na kibarua pahali, ana ofisi fulani anashikilia kama manager au ni mkubwa fulani, hawezi chukua, acha ndugu, hata mwanawe amweki. Lakini Harun, angalia Musa anamwombea unabii ndugu yake kwa Allah tabaraka wa taala. Musa alipoagizwa kwa Firaun akajua ulimi wangu huu kidogo kuna kigugumizi, kuna ugumu wa matamshi, kamwambia Allah, wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisana, huyu ndugu yangu Harun kauli yake iko nyeupe sana zaidi yangu mimi, akizungumza anaeleweka zaidi ya kushinda mimi. Anamwombea utume, unabii ndugu yake. Sisi na ndugu zetu tunazungumza, mtu na kaka yake wanazungumza kweli? Hawazungumzi kwa sababu ya kiekari kimoja cha ardhi, hawazungumzi kwa sababu ya mnazi mmoja, mkanju mmoja, hawazungumzi. Yani eti anashindwa yule kaka mkubwa au mdogo kumwambia ndugu yake, bana, hivi nazi hii si unataka bana, tukua bana, haina shida. Tuangalie Musa alayhi salatu wassalam na Harun ni mandugu, lakini Musa anamwombea ndugu yake unabii kwa sababu tu huyu kauli yake iko nyepesi, iko wazi, inaeleweka. Naam, mimi ninayo nafasi kwenye serikali, lakini mimi kuna ndugu yangu ni msomi kunipita, mfanyie mpango na yeye apate nafasi hapo. Acha kumsukuma na kumtesa, acha kumsukuma na familia yake. Ndugu zangu, Allah akawachagua manabii hao na kawaongoza kuielekea njia iliyonyooka. Kisha Allah akatuambia dhalika hudallahi, huo ndio uongofu Allah anavyoongoza watu. Yahdi bihi man yashau min ibadihi, anaongoza anaowataka katika waja wake. Walau ashraku, lau wangefanya ushirikina hawa manabii, mmoja angefanya shirki hawa, la habita anhum ma kanu ya'malun, yangevunjika na kuharibika yale waliokuwa wakiyafanya. Sasa ikiwa hawa ni manabii, Allah anasema wangemshirikisha Allah pia wao matendo yao yangeharibika. Kwa hivyo ikiwa ni manabii wamepatiwa habari hii na sie tukafunguliwa habari hiyo, bimaana kwetu ni aula kila mmoja ailinde akida yake isalimike. Sio pahali pa kuchezea bwana. Jambo zima la imani sio la kuchezea kabisa. Sijui shekhe, inafahamika hii? Yani sijui nitumie lugha ipi ambayo itaeleweka, sijui. Aqida ni imani, mafungamano baina ya mwanadamu na Allah tabaraka wa taala.
Yani tumwamini Allah 100 kwa 100, na imani hiyo isiteteleshwe na chochote, tusiibandike kwenye kitu chengine tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala, na imani hiyo iwe safi kabisa. Tunapoizungumzia hii, turudi tena kwa Musa, wala mtu asikaa akaona bwana, mimi nina majanga na mitihani mimi, kwani Mungu anione? Anakuona sana sana, anakuona. Mwangalie Musa na Firaun, wakati ametoka usiku anakimbia yeye na watu wake, kukimbia madhara na matatizo ya Firaun. Kwani ilikuwa Mungu hawezi mwangamiza Firaun kabla Musa akimbie? Silikuwa anaweza, lakini kwa nini kampatia njia kwamba toroka? Ni mtume wa Allah na Allah yupo, lakini Allah anampatia uweledi kwamba toroka vitibe Firaun. Na alipopata habari Firauni katoka na jeshi lake kumfukuza, kaishilia kwenye ufuo wa bahari, kaishia kwenye ufuo wa bahari, ikabaki kila mmoja inna la mudrakun. Banu Israili wafuasi wa Musa anasema sisi kwisha hapa, tumepatikana bwana, tunaenda wapi tena? Bahari ndio hii, sio kwamba ni mkono wa bahari, yani bahari kweli. Baada ya hapa tunageuka wapi? Ukigeuka nyuma, Firauni na vikosi anakuja, mbele ni mawimbi ya bahari ya kina kirefu. Inna la mudrakun, sisi hapa tumekwisha habari yetu. Qala kalla, Musa sema hapana, inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi niko pamoja na Allah, atanipa njia, ataniongoza. Hapana bwana, hatujashikwa hapa. Naiona imani hiyo. Sasa ni pale Muislamu amezungukwa na mawimbi ya mitihani au ni magonjwa au ukame wa uchumi, aseme hapana, hapa siangaliziwi, Allah yupo ataniongoza. Leo mitihani mikubwa leo katika ardhi ya Msambweni hapa, Msambweni hapa Ramisi, kuna bwana mmoja mpuzi kabisa, anaingia mpaka kwa maustadhi, kwa maimamu, anachukua vitabu vya dini, eti anafanya zile tambiko zao za kuzuza za kishirikina, za kuzua vitu vya kiuchawi, anachukua mpaka vitabu vya dini akiifahamisha jamii kwamba vitabu hivi sio vitabu mnaovijua nyie vya kwenye membari au vya dini, hivi ni vitabu vya uchawi. Hiyo ndio ishu inaendelea huko kwa watu wa Msambweni, bila shaka wanajua. Kuna shekha anaitwa Ustadh Ali Mnemo barabarani Ramisi pale, kaumizwa mkono kwa sababu wametaka kuingia kwenye nyumba yake, apigana sana, kaumia mkono hapo alipo. Sasa balaa hii ipo, yaani washirikina wamepata nguvu mpaka eti wamefikia pahali kuingilia mpaka watu wa dini. Sasa eti wanazua, wanachokizua ni vitabu vya dini kwamba hivi vina uchawi ndani, kikiangaliwa ni kitabu cha balagha. Sasa balagha ina uchawi gani ndani, Sheikh? Na watu wamejitahidi kufuata sheria, kwenda kwa police station kuripoti, kumuita chifu huku na kule, lakini wanaona bana vitu hivi havichukuliwa na uzito. Lau vitaleta maafa na balaa, mwisho itaonekana nani anasababisha mafujo yote. Lau jamii ya Waislamu itasimama sehemu ile kusema haiwezekani, tupelea mbali, sitambua ni uvunjifu wa amani, lakini wameshindwa kuzuia kwamba mpuzi huyu asiendelee na amalia yake hii, ameshindwa. Ni matukio yapo na wanajua viongozi wa sehemu hiyo, wanajua vizuri sana. Kama mtu amekataa nyumba yangu sitaki ifanyiwe upuzi huu, si mtu ni boma lake, kwani ni lazima? Leo ameingilia mpaka watu wa dini. Sasa itakapokuwa kitabu kile kimetolewa kikiangaliwa ni kitabu cha hutuba za Ijumaa au ni kitabu ya balagha au kitabu chingine mfano wake, alafu kimeitwa kwenye watu wasiojua dini ambao si wasomi, wakabebeshwa fikra hii, yule mwalimu ana macho gani? Ana kauli gani kwa jamii yake? Angelifanya imamu ili ngosa hii hata hatuko naye, lakini wanafanya wanafanya na watazama tu, wanasubiri nini? Maafa atokee, si nipo? Ndugu zangu, shirk Haina musawama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Manabii hawa Mwenyezi Mungu pamoja na kuwachagua na kuwaongoza na kuwapa vyeo vikubwa vikubwa katika masala ya kidini na masala ya kiimani, Mwenyezi Mungu anasema lau wangemshirikisha Allah tungebatilisha mambo yao yote na ibada zao. Itakuwa mimi na wewe leo. Kwa hiyo anatakiwa Muislamu abebe imani sahihi kama alivyokuwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam kuwaambia watu wake, inna ma'iya rabbi sayahdini, mimi niko pamoja na Mola wangu atanipa njia. Hapa ufuoni Allah atanipa njia, hakuna kurudi nyuma. Allah ataleta barabara hapa. Sasa tazama barabara yenyewe, ili Muislamu aliyezungukwa na matatizo afahamu, sio eti amshirikisha Allah ndio atoke kwenye matatizo hayo. Njia zipo, istaqim, lingana vizuri, simama imara, beba imani yako barabara, usitikisike. Ipo njia, lakini njia za Allah ni tatanishi kweli kweli. Msaada wa Allah unafika pahali umekata tamaa kabisa, mwisho Allah anamwambia wama tilka biyaminika ya Musa, ewe Musa, mkononi mwako mna kitu gani humu? Umeshika nini? Musa, hii aswaya hii iliyoshika ni bakora yangu, atawakau alaiha, mwenyewe huwa naegemea, kama nasimama naegemea hii, wa ahushu biha ala ghanamin, na vile vile nachungia mbuzi zangu na kubagia majani, waliyafiha maaribun ukhra, na fimbo hii ina biashara nyingine tofauti tofauti, ina kazi nyingi tofauti. Allah akamwambia alqiha ya Musa, ebu ibwage kwenye hiyo bahari hiyo fimbo. Kwa hiyo ile bakora na mkongojo wake ule, Allah anamuuliza ni nini hiyo? Anaiona. Bahari ilipopigwa na bakora hii, fanfalaqa, Allah anasema ikafunguka bahari, fakana kullu tawdin, fakana kullun kataudin adhim, kila pande likawa kama mlima mkubwa. Barabara ikafunguka kwenye tukio la kimataifa ambalo kwamba haliingii kwenye kifua cha yeyote. Nusra inakuja kwa Musa na watu wake kwa barabara isiyoingia kwenye maarifa wala kuingia kwenye uzani wa kifua cha binadamu yoyote, kwamba sasa eti bahari hiyo inapasuliwa barabara kupitia bakora. Lakini baada ya nini? Inna ma'iya rabbi sayahdi, mimi niko pamoja na Allah, atanipa njia, ataniongoza. Tulieni bwana, hatujashikwa hapa. Kwa Muislamu ahudhurishe maalumati kama haya, matatizo aliyokuwa nayo ya maradhi au ya kiuchumi au mengineyo magumu, afahamu ya kwamba Allah yuko pamoja naye na Allah atampa njia. Atafute sababu za msingi tu ambazo hazimkufuru Mola wake, atafute sababu ambazo havunji dini yake, naye wallahi Allah atampa njia. Ndugu zangu, jambo zima la imani iliyosalimika, atakaibeba imani hiyo na akaepuka shirki, ameshika jambo ambalo kwamba linamtoa yeye kubakia motoni milele. Watabqa baqiyati a'malihi yuhasabu alaiha, kisha inabakia matendo yake mengine yaliyosalia yahesabiwe baada ya imani kwa vizuri. In khairan fa khairin, ikiwa ni khairi apate khairi yake, wa in sharran fa sharran, na ikiwa ni shari apate shari yake. Hivi ndivyo hali inavyokuwa. Ikiwa manabii matendo yao wangemshirikisha Allah angebatilishwa, kumaanisha hata sisi tukimshirikisha Allah ibada zetu zote zinaharibika, kama alivyonukua Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika alladhina atainahumul kitaba wal hukmata wal hukma wan nubuwa. Allah anasema hawa manabii ambao tungevunja matendo yao kwa sababu ya kumshirikisha Allah ni watu ambao tuliwapatia vitabu na hukumu na utume. Fa in yakfuru biha haula, na yule ambaye kwamba atawakufuru manabii hawa kuendea kinyume, faqad wakkalna biha qauman laisu biha bikafirin, tumewakilisha watu wengine ambao hawatakuwa makafiri. Kama sisi Tutakataa kubeba imani waliokuja nao manabii, tutakataa kuibeba tauhidi salama, basi Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine watakaokubali Uislamu wa kisawasawa. Kama sisi tutaona bana, mwacha mila ni mtumwa, marwani wangu anasaidia, pete zangu kutoka nizivae hizi, mimi mapete yangu haya ndio nimepata kazi. Habari kama hiyo, wallah, kama hatakuwa tayari kuacha na tukashika mafundisho ya manabii kisawasawa kama walivyokuwa wao, Allah anasema tutawakilisha watu wengine tofauti kabisa ambao watabeba Uislamu safi. Allah ataleta watu wengine. Wewe baki na marwani wako, baki na mashuka zako za mapepo, baki na ibada zako za majini. Allah ataleta watu wengine ambao habari hiyo hawana kabisa, wanashika dini ya Allah tabaraka kisawasawa. Hivi ndivyo Allah anasema, ulaika alladhina hada Allah, hao ndio wale Allah aliongoza. Fabihudahu muqtadi, kwa uongofu wao na nyie fuateni muongoke. Yaani kwa manabii walivyoongozwa wakaelekezwa, na nyie fuateni uongofu huo, mshike barabara hiyo. Qul la as'alukum alayhi ajra, Muhammad waambie mie siombeni malipo kwenu, siombeni ujra kwenu. Na tabu hasanata nakuja hapa nakaa lisali zima, hataki hata nauli yenu, msikize tu pake yake. Yaani Muislamu akae asikilize aya za Allah, hadithi za Mtume, aende zake kafaidike. Sitaki hata mtu anipatie shilingi ati ni usafiri. Na hivi ndivyo ilivyo. In huwa illa dhikra lilalamin, huu ni ukumbusho tu kwa walimwengu. Tunakumbushana kwamba tunafaa tuikamate dini ya Allah kisawasawa, ili matendo yetu mema yakubalike, yasihi mbele ya Allah. Basi tusafisheni imani zetu, tuache mila mila zile ambazo kwamba hazifai, zile mila za kinyumbani za jamii zetu ambazo zinapingana na Uislamu, tuachane nazo. Basi kama vile walivyokuja masahaba wa Mtume kuacha mila zao, walikuwa nazo pia wao mila, walikuwa nazo shirki pia wao, lakini alipokuja kuisikia mtu risala ya Mtume na akaikubali, aliacha kila kitu, aliacha kila kitu. Bwana mmoja ameshikwa mateka, jina lake kidogo limenitoka, lakini angalia muamala wake. Mtume anawaambia masahaba zake, ahsinu alaihi, huyu bwana pamoja ni mshirikina, ni kafir, tumemkamata, basi mfanyieni wema. Yuko kizuizini, lakini mfanyieni uzuri. Kalala siku ya kwanza, na Mtume anafahamu ya kwamba yeye alikuwa ni yule wa kwanza na nambari moja kwa maudhi, kaua masahaba wa kutosha na Waislamu. Mtume anakuja siku ya pili ndani ya Madina, anamuuliza, wasemaje bwana, uko chini yetu sasa, kauli yako ipi? Yule bwana akatoa majibu matatu mazito, kamwambia Mtume, ukisamehe, ukifanya, ukitoa msamaha kwamba mie majambo yote niliyokuwa nayo, ukisamehe basi umesamehe mtu mkarimu, na ukisema unaua, umeua mtu ambaye kwamba amejaa damu, bimaana umeua mtu aliyeua kweli, hakuna kosa hapo, umelipiza sawa sawa. Na pia vile vile ukitaka nitoe mali aina yoyote ili kichwa changu kisalimike, mali ipo nyingi sana, kwa sababu alikuwa ni kiongozi huko, ipo mali mingi sana, nitatoa kweli kweli niokoe shingo langu. Mtume kamwacha tena siku nyingine. Alipoulizwa tena siku ya pili, wasemaje? Anamwambia Mtume, majibu yangu yale yale ya jana yale. Mtume alayhi salatu wassalam kaambia masahaba zake, atliqu, hebu mfungueni ende zake huyu. Pamoja ana hesabu ya kuua masahaba, amefanya maudhi makubwa, lakini Mtume anamwambia masahaba, mfungueni aende zake huyu.
Yule bwana kafunguliwa, kaenda akiangalia nyuma, kaenda akiangalia nyuma, je, jamaa sije kana niachilia kimtego apige mshale wa mgongo hao, mpaka kapotea, kapata pahali kakoga vizuri, kisha karudi tena polepole kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kapiga shahada, kasilimu. Kaulizwa, aya, mbona ulipo nimekuita kwa kila njia ukakataa, mpaka nikakuachilia ukaenda zako, na sasa umerudi umesilimu, hekima yake kwa nia gani kafanya hivyo? Sikiliza maneno haya ya watu wanaobadilika kikweli kweli kwa ajili ya Allah, wanaobeba imani sio kwa sababu ya watu au kwa mtu fulani, kwa ajili ya Allah. Namwambia Mtume, ningesilimu wakati ule, ningesilimu kwa sababu kuogopea upanga, ningesilimu pale mwanzo, bali ningefanya Uislamu huu kwa sababu ya kuogopa hukumu. Lakini sasa hivi nimerudi nikijua na kuja kusilimu kwa ajili ya Allah, tena kwa amani. Lakini ningesilimu pale mwanzo ilikuwa kwa sababu ya idadi iliyoua, na mimi nataka nisilimu ili nisiuawe. Hawa ndio watu waliochukua maamuzi sahihi. Sembuse sisi ambao ikibakia hali ya dunia iko vizuri, maisha ni mtelezo, family iko sawasawa, kazi imetulizana, biashara zinasonga, hapo tu Waislamu kisawasawa. Yakigeuka kidogo majambo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wa minan nas man ya'budu llaha ala harf, Allah anasema kuna baadhi ya watu wanaomwabudu Allah kwa sababu ndogo tu. Sababu gani? Akipatwa na khairi kwenye Uislamu wake, tumaanna bih, anatulia kwenye dini yake maadamu kwenye neema. Lakini akishapata misukosuko ndani ya Uislamu wake huko, maisha yakigeuka, inqalaba ala wajhi, anasema tayari kashabadilika, si Muislamu tena huyu. Acha kwamba biashara imeharibika, kazi imefutwa. Hata kuna mtu anavunja Uislamu kwa sababu viatu tu msikitini vimeibwa, katoka pale nje viatu hakuna, mimi si Muislamu waja, regesheni viatu. Waona matamshi madogo sana haya, yaani anaona hii ni kauli ya kawaida tu kule kusema si Muislamu waja. Yaani hapa anaona akazungumza jambo la kawaida tu, hakuna uzito wote, kwa sababu viatu tu vya 1000. Khasira dunya wal akhirah. Allah anasema yule anayebadilika kwa sababu za kipuzipuzi tu kuacha dini yake, hana subra, huyu amepata hasara duniani na akhira. Wadhalika huwa alkhusranu almubin, na hiyo ni hasara iliyokuwa wazi. Kwa hiyo ikiwa sisi tutasali, tutafunga, tutatoa sadakat, ibada kibao nyingi, lakini ikifika kwenye matatizo tunamkufuru Allah, tunamshirikisha Allah, tunavunja imani zetu, wallahi tuna hasara duniani na akhira. Ndugu zangu katika imani, kwa leo insha Allahu taala nataka kukomea hapa ambapo man salima min dhalika salima min alkhuludi fi nnar, yule atakayesalimika na jambo zima la shirki amesalimika na kuishi motoni milele. Yule atakayejitahidi kuepuka viegezo vyote, barabara zote na uchochoro wake wa ushirikina, ima ni kwa kutoa senti yake, ima mawazo, ima kufanya mwenyewe au kuagizia, atakayesalimika na hiyo, basi amesalimika na kuishi motoni milele. Watabqa baqiyati a'malihi, kisha itabakia matendo yake mengineyo yoyote, yuhasabu alaiha. Sasa hapa anakwenda kuhesabiwa ibada zake, kwa sababu shirki hakuna. Lakini shirki kama ipo, ndio heading ya kwanza, ibada zingine zote kaputi, hakuna kitu. Tunakomea hapo. Allah atuongoze na atuthibitishe katika imani yetu na atupe ufahamu sahihi wa akida iliyosalimika. Allah atusamehe tulipoteleza. Allah atusamehe tulipoteleza na atulipe kwa tulipoelekeza. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ya Sheikh. Salam.
Nzuri sana.